Lakini hii idadi ya wabunge 147 wamefanya nini? Kwa sababu gani? Swali lako au changamoto unayoileta inaingia humo kwamba kama mifumo imewapa wanawake nafasi, lakini je, wao wenyewe wanaamini kwamba wanaweza kuleta hayo mabadiliko? Kwa sababu hizi nafasi hasa za uongozi, kwa mfano bungeni, ni eneo ambalo kuna mifumo ya kutunga sera na sheria. Na sisi katika nchi yetu tuna sheria nyingi ambazo bado ni kandamizi kwa wanawake. Maana yake hao wanawake ambao wameingia bungeni au sijui 140 na kitu, walitakiwa basi wafanye jambo la kuondosha hizi sheria zote kandamizi. Tuna sheria la ndoa la miaka ya mwaka 71 ambayo inapigiwa kelele sana. Tuna sheria ya mirathi ya kimila inatumika ya mwaka 63. Tuna hizi sheria za, yani sheria ya mtoto ambayo inakinzana na sheria ya ndoa. Tunazo sheria ambazo ziko hapo ambazo zinahitaji mapinduzi. Sasa kama kweli hao wanawake waliopata hizi nafasi, mifumo imewawekea nafasi sawa, wameingia, wamezitumia zile nafasi, they are there. So wao wenyewe wanaamini kwamba wana uwezo wa kuongoza, na kama ni viongozi wanawake wanaoongoza wanawake wenzao, that means wanatakiwa haya mambo ambayo yana changamoto kwa wanawake wayafanyie kazi, na tuone wakipambania kwamba no guys, tunahitaji sheria ya ulinzi wa wanawake. Tuna sheria tunaitafuta ya ulinzi wa mwanamke dhidi ya ukatili ambayo haijatungwa. Why wao wanawake 140 na kitu hawako kwenye mstari wa mbele kupambana kwamba jamani, hii nafasi nilionayo ya kuwakilisha wanawake kama mbunge wa viti maalum, tunahitaji sheria ya ukatili wa kijinsia. Tunahitaji kuondoa hii sheria ya ndoa. Tunahitaji sheria ya mirathi ambayo haitambui mwanamke na mbagua mwanamke, tuifute, kwa sababu katiba yetu ya nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema sisi wote ni sawa. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio wabunge wengi inasema sisi wote ni sawa na nchi itaongozwa kwa usawa. Ilani hii inatambua na ina encourage masuala ya usawa. So kama wewe unavyosema hapo, inawezekana kuandika katika hivi vitabu, that is jambo moja. Lakini sisi wenyewe kama wanawake ambao tunadai huo usawa wa kijinsia, are we ready? Tunajiamini, tunajiona tunaweza?
Twende